Victorious Christian Living. Victorious Christian Living. Ama ni kuishi maisha ya ushindi kama Mkristo. Nataka kusema ya kwamba yawezekana kumwamini Kristo na bado kushindwa katika maisha. Yawezekana kumwamini Yesu Kristo na bado kuaibika katika maisha. It's very unfortunate ya kwamba pia inawezekana kumwamini Yesu Kristo na ukose kupokea all the possibilities that are in Christ. You know there are possibilities that are in Christ. One possibility is of eternal life. Ya kwamba yeyote anayemwamini Kristo asife bali awe na uzima wa milele. Lakini tunapongojea uzima wa milele, Mungu ametuweka hapa duniani tukaweze kumsimamia. Na kwa hivyo tukiwa hapa duniani tuna mahitaji. Tunahitaji tuponywe magonjwa yetu, na kwa hivyo kwa mapigo yake tunapata uponyaji. Tunapaswa tuvunjiwe laana zetu, na kwa hivyo akafanyika laana kwa kutundikwa katika mti. Praise the name of the living God. Tunahitaji pesa, na kwa hivyo Yesu akafanyika masikini ili wewe ukaweze pia kuwa na resources za kukusaidia katika maisha, because life is spiritual. If you don't find a spiritual solution first in your life, you may not receive a physical manifestation. Na kwa hivyo, for you to be able to live a victorious life as a Christian, the provision for your victory is made possible through the power of the Holy Spirit. The Bible says in the book of Zechariah chapter 4 and verse 6, so he answered and said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might, nor by power, but by my spirit, says the Lord of who? The Lord of hosts. Huyu sio Kimani anasema. Huyu ni Bwana wa majeshi. Lakini hata kama ni Bwana wa majeshi na ako na uwezo wote, anasema ya kwamba kama kazi ile na ushindi ule amekusudia kupatia wakati wake. You know, this time God was talking about the rebuilding of the temple. And this rebuilding of the temple ni kwa sababu mbeleni ilikuwa imekwama. Walikuwa wameanza na kukawa na upinzani na kazi ile ikasimama. Lakini Mungu akasema, akamwambia Zerubbabel ya kwamba kazi hii haitawezekana. It's not by might, it is not by power, but by my spirit. Wapendwa, kuna mambo unaweza kujaribu katika maisha na ukashindwa na ukawacha na ukaona ni kana kwamba haya katika jamii yetu haiwezekani, haya katika maisha yetu haiwezekani. Kuna mambo tunaweza kufikiria hata kama kanisa katika miji yetu. Tufikirie certain dimensions of the church, they cannot be realized. Certain dimensions of victory in the church, ya kwamba haiwezekani. Lakini mambo haya yanawezekana. Lakini Bwana anasema hata kama mimi ni Bwana wa majeshi, Mungu mwenye uwezo wote, it is not by might, it is not by power, but by my spirit, says the Lord. So if you're going to live a victorious life as a believer, you must know and be able to depend on the Holy Spirit. The Bible says in the book of Revelation 22:17, the Bible says, the Spirit and the bride say, come. And let him who hears say, come. Whoever is thirsty, let him do what? Come. And whoever wishes, let him Let him take the free gift of the water of. So the first part of that scripture is very important. It is who is speaking. The Spirit and the bride says, come. That means that is the church and the Holy Spirit. You cannot be able to separate the church and the Holy Spirit. And let him who hears says, come. Whoever is thirsty, let him come. And whoever wishes, let him come and take the free gift of the water of life. So, the church cannot be able to invite the world to come and partake the victory of God if the church is not inviting the world together with the Holy Spirit. The Spirit and the bride says, come. Come and receive your healing. Come and receive your deliverance. Come and your curses will be broken. If the bride speaks alone, there is nothing that you can be able to do. Our victory is in the Spirit of God. So when the Spirit and the bride says come, I can tell you, you are going to receive the blessing of God. That is why people are not coming, because they are saying, mnatuitia nini? Ni nini mko naye? Ha? Mko na shida kama sisi? Ni nini ya tofauti tunaona? But when the Spirit and the bride invites the world, praise the name of the living God. When the Spirit and the bride says come, then you are going to drink from the water of life. People are going to receive their salvation. People are going to receive their deliverance. So the victorious Christian life is not even just about us. It's also about inviting others to come. That is why Jesus said, do not leave Jerusalem, because it is the Spirit and the bride. If you go alone, kanisa likienda peke yake, wanafunzi wa Yesu kama wangeenda peke yake, hakuna kitu wangeweza kufanya. Because the Bible says, it is not by might, it is not by power, but by my Spirit, says the Lord. So it is the Spirit and the blind combined together that is supposed to say, come and drink from the water of life. Come and receive your healing. Saa hizi kanisani watu wanakuja wagonjwa, wanarudi wagonjwa. Wanakuja wakiwa wamefungwa, hata tukiwaita, hata tukiweka poster. If you are going to move from one level to the other, moving from one glory to the other. The Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 3 and verse 18, but we all with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. We are being transformed into the image, that is into the image of Christ, from glory to glory. Moving from one level to another level can only be enabled by the power of the Holy Spirit. That is why there is a lot of stagnation and some archaic testimonies. Yaani ushuhuda zingine ambazo siku hizi huwa hazitolewi sana. Kutoka wakati nikutana na Bwana Yesu, nakumbuka ilikuwa mwaka wa 45, hapo msalabani, hapo ndio huwa ninakaa, ninaamuka, ninaanguka tu hapo msalabani. Si usonge mbele, ndwamukire roho thiĩ na mbere, upokee Roho Mtakatifu, uanze safari ya kumove from glory to glory. The will of God is for you to be able to keep a momentum to your destiny. John chapter 14 and verse 26. And I'll pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you and will be with you. I will not leave you as orphans, I will come to you. So I will come to you in the form of a Holy Spirit. Let's now jump to verse 26. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to remembrance all things that I say to you. From John 14:16, the Bible is telling us that Jesus said, I will send you another counselor, comforter, helper. The original Greek word is parakletos, P-A-R-A-K-L-E-T-O-S. And parakletos means I'll send you an advocate. I'll send you an intercessor. Praise the name of the living God. Hallelujah. Did you know that the Holy Spirit is your advocate? In fact, that word helper written there, it means legal counsel. Huh? Umeshawaiona wale mawakili wakubwa wamehitimu wanaitwa legal counsel. The Holy Spirit is your legal counsel. Praise the name of the living God. He is your advocate. Kwa sababu maombi yako na legalities na illegalities. Even in the spirit realm, there are legalities and illegalities. Kuna mambo yanaweza kufanya uzuiliwe katika maisha yako na wewe hauyajui. That is why ukiwa na kesi kotini, kwa sababu ya ufahamu wako wa sheria uko chini, unatafuta wale ambao wanaelewa sheria vizuri waende wakakutetee. Na kwa sababu kuna sheria katika ulimwengu wa kiroho, the spirit realm is not a free zone, mahali ya kwamba unaweza crisscross and you do everything or whatever you want. Kuna sheria. Hata Mungu kuna sheria ambazo huwa anafuata. Ameliinua neno lake kuliko jina lake, ndio aweze kukubariki. Hata shetani ndio aweze kuattack. The devil does not attack people at will. Tungekuwa tumekwisha, tungekuwa tunapigiwa nyumba mawe hata hapa usiku. Umeshawahi kusikia mapepo yanapigia watu nyumba mawe? Mbona hapa hujasikia imerusha siku moja Jumapili nikishout hallelujah, poo! Praise the name of the living God. Na tunashindana na mapepo. Mbona haijapiga na mawe? The devil does not attack at will. Anatumia legalities, legal grounds. Anatumia milango iliyofunguka. Na kwa hivyo the Holy Spirit is our legal counsel katika maombi. That is why the Bible says you don't know what you ought to pray for. Huh? Did you know sometimes when you are speaking in tongues, the Holy Spirit is interceding for you? And when he is interceding for you, ana intercede akijua sheria za kiroho na anajua ni mambo gani ambayo Mungu anataka akufanyie, na anajua sababu ambazo shetani anasimamisha, na Roho Mtakatifu anaweza kukutetea na akaweze kushinda zile sababu ambazo zimesimamishwa na ukaweza kupokea baraka yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Can you say, I have a legal counsel? I have an advocate. Praise the name of the living God. Before the Father, in the mighty name of Jesus. So when the Bible is talking about a helper, an advocate, a counselor who is also able to counsel you, the Holy Spirit is able to give you wisdom. He is a source of wisdom and revelation. In fact, he is not just a source of wisdom and revelation. He is the wisdom of God. He is a custodian of revelation because he is the author of the word. Praise the name of the living God. As the Bible says in the book of 2 Peter, chapter 1 and verse 21, the Bible says, for prophecy never had its origin in the will of man, but men spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit.
Men spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. So it is the Holy Spirit who was telling them what to say. So he is the author of the word. That is why the Bible says he will be a teacher. Atawafundisha. He will teach you all the truth. Atawafundisha ukweli wote. Na unajua kiwango chako cha kuinuka na kuwa na ushindi kama Mkristo kinategemea mambo mawili ya muhimu sana. Jambo la kwanza ni kiwango cha kubadilishwa, kama vile tumeona in 2 Corinthians chapter 3 and verse 18, kiwango cha kuwa transformed. Huh? But we all with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of God, are being transformed in the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. Na hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. That is why we say that the same way God changes an ugly worm into a beautiful butterfly, the same way the Holy Spirit can change you from very humble beginnings. Mtu ambaye amefungwa na addictions, mtu ambaye amefungwa na magonjwa na umasikini, Mungu akakuchukua akabadilisha yule yule mtu ambaye hakujua kuongea, ambaye alijawa na uoga, akakuchukua akakubadilisha. Kwa hivyo kiwango chako cha ushindi kama Mkristo kinategemea umekubali kubadilishwa kiwango gani. So you allow God to change your inside and then automatically your outside changes, because Yesu alisema ukisafisha kikombe ndani, nje kinakuwa kisafi. Kuna mabadiliko. Wakati tunaongea juu ya nira na vifungo na vizuizi, haviko kule nje. Binasema kama vile mtu anaangalia maji anaona uso wake, hivyo hivyo ndivyo maisha ya mtu na moyo wake. So ukiangalia maisha yako, it is a reflection of what is within you. And so if you want to change your life, you allow God to change your life, not from the outside, but from within. And who can change you from the within? The Bible says we are transformed into the image of his glory. From glory to glory. The transformation is not instant. That word transformation is the same word that Paul is using, metamorphosis. Like we see the different stages of a butterfly. I am in a certain stage of transformation in my life. Paul said, I have not been made perfect. So I have not reached a place of perfection. But one thing I do, I strain forward. I allow myself. Fasting is a way of straining forward, connecting with the power of the Holy Spirit, allowing more change, allowing more transformation. Praise the name of the living God, that you may be able to reflect even greater glory, greater victory, that you may be able to move into new levels in your life. Praise the name of the living God. Hey, I am at a certain stage of transformation in my life. My best is yet to come. Praise the name of the living God. But I am going to allow the Lord to continue changing me from glory to glory in the mighty name of Jesus. Can somebody declare, I allow more transformation in my life in the name of Jesus. Somebody tell the Holy Spirit, change me, Holy Spirit. Hey, si Biblia inasema wewe Yakobo ni mdudu, lakini nitakubadilisha. Wewe ni mnyonge, wewe ni mdhaifu. Mungu anachukua watu wa kawaida. Wakati waliangalia Peter and John, wakasema these are ordinary men, but they are doing the extraordinary. Why? They have been with Jesus. They have received the Holy Spirit. The Holy Spirit can help the ordinary people to do extraordinary things, even in their business, even in their calling. You can be an ordinary person, but God can help you to do the extraordinary. For the Bible says, not by might, not by power, but by my Spirit.
Says the Lord, I'll do the extraordinary in my generation, in the mighty name of Jesus. Not because of where I come from. I am an ordinary village boy, but I am going to do the extraordinary because I'm going to allow the Holy Spirit to continue changing me. I'll never be the same again because the Holy Spirit is changing me in the name of Jesus. Watch my life change from one glory to the other. Stagnation is not my portion in the mighty name of Jesus, because there is a greater power that is propelling my life, that is propelling my destiny. This power is unstoppable in the mighty name of Jesus. And because of that power that is propelling my life, the Bible says the Lord is my strength. He makes my feet like the feet of a deer, that I may be able to climb to my high places. I am climbing to my high places in the mighty name of Jesus. It doesn't matter how steep is the mountain, but I believe the Lord. He is my strength. It doesn't matter how the economy of the nation is going, but the Lord is my strength. He makes my feet like the feet of a deer. He gives me strength to be able to climb to my high places. We know victory. We don't know defeat in the mighty name of Jesus. When you have the Holy Spirit, you don't know defeat. You know victory. Rekabaganda Messiah. Rekabaganda, as a man thinketh, so he is. When the Holy Spirit comes upon you, he renews your mind in the mighty name of Jesus, and you start seeing the possibilities that are in Christ in the mighty name of Jesus. Si ubadilishwe mawazo yako, wacha kuona shida, wacha kuona umasikini, wacha kuona vizuizi, wacha kuona kushindwa. Badilishwa mawazo yako na uanze kuona kazi ya msalaba, na uamini Bwana, umwambie Bwana, nipatie nguvu zako, nguvu za Roho Mtakatifu zikaweze kunisaidia. Rekabaganda baboshe. The Bible says, and you shall receive power. You shall receive power when the Holy Ghost will come upon you. Rekabaganda, you'll become a dynamite. When the Holy Spirit will come upon you, he generates power. Rekabaganda, for your progress. He generates power for your breakthrough, for your breakthrough, for your breakthrough. Receive your breakthrough tonight. You are breaking through. The Lord is your breaker. The power of the Holy Spirit is breaking every barrier. The power of the Holy Spirit is breaking, is breaking, is breaking, is breaking every barrier. Yesu akasema, ulimwengu hautaweza kumpokea kwa sababu ulimwengu unapokea watu wa dunia, wanapokea mambo yale wanaona, lakini ijapokuwa wewe haumuoni, unamjua kwa sababu ako pamoja na wewe na anakaa ndani yako. Ninatangaza Roho Mtakatifu ndani yako aongezeke, nguvu zake ziongezeke. Let rivers of living waters flow from your belly. Rivers, rivers, sekakaka, hekabakatama, hekabakatama, rekabakatama, rekabaganda. You can testify of his power in your life. Rekabakatama, wewe haufai kuambiwa juu yake kwa sababu anakaa ndani yako, anakaa ndani yako. Rekabaganda, ako pamoja na wewe, unasikia uwepo wake, unasikia na nguvu zake. Haya, shata baganda, reka baganda mazia, shaka baganda. Kuna watu sasa anafanyia kazi kubwa, wanabadilishwa, Wanabadilishwa. Kuna watu wanabadilishwa, kuna watu wamekamata, anawabadilisha, anawabadilisha. Metamorpho, rekabaganda, metamorphosis, rekabaganda, unabadilishwa kutoka kiwango moja cha utukufu hadi kiwango kingine cha utukufu. Pokea hayo mabadiliko. Ukiyakubalia ndani yako, utayaona nje yako, utaona nje mabadiliko. Ukiyakubalia ndani, utayaona nje, utayaona nje. Wewe haubebi hirizi, wewe haubebi majini, wewe haujaweka mizimu. Wewe utasaidiwa na Roho Mtakatifu. Not by might, not by power, but by my spirit, but by my spirit. Zerubbabel, you shall break every opposition. Rekabaganda, you shall receive all the resources in the mighty name of Jesus, because of the power of the Holy Spirit, of the Holy Spirit. Rekabaganda bashanda, rekabaganda bashanda baganda, rekabaganda bashanda, rekabaganda bashanda baganda. Utatembea na ufunuo mpya. Rekabaganda atakupatia new ideas, atauisha mawazo yako. Rekabaganda, mitazamo yako itabadilika. Utaona mambo yaliyokuwa magumu yanawezekana kwa nguvu zake, yanawezekana kwa uwezo wake. Rekabaganda bashanda. Usizoee nguvu zake, usiseme ni kawaida. Unajua wengine wamekaa kanisani za Kipentekoste, hata wakati Roho Mtakatifu anafanya kazi wamemzoea, wamezoea, wameona ni kawaida. Sitazoea Roho Mtakatifu, sitamzoea, sitaona ni kawaida anaposhuka na kufanya kazi ndani yangu, hata ndani ya wengine. Sitazoea. Shakabaganda, rekabaganda, rekabaganda rima, rekabaganda. Zoea wanadamu wenzako, lakini usizoee Roho Mtakatifu. Miujiza inafanyika. Kuna watu wameingia kwa theater ya Roho Mtakatifu, wanafanyiwa upasuaji, magonjwa yanaondolewa, utasa unaondolewa, uvimbe unaondolewa, kansa inaondolewa, magonjwa ya figo inaondolewa, uchungu mwilini unaondoka, vifungo vya magonjwa ya kimapepo yanayorithiwa kutoka jamii, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, in the name of Jesus. Mahali Roho wa Bwana yuko, kuna kufunguliwa, kuna kuwekwa huru, watu wanawekwa huru. Shakabaganda, rekabaganda, ishara zinatendeka. Rekabaganda rima, rekabaganda, kidole cha Mungu kinafanya kazi, ufalme wa Mungu umeshuka. Rekabaganda rima, mapenzi ya Bwana yanatendeka. Rekabaganda mazia, rekabaganda rima zaya.